Tuko 5N Pub maeneo ya Mbezi hapa. Huyu mbele ya kamera yako ndo muhusika au ndo bosi mkuu wa 5N Pub ya Mlimani City na hii ambayo iko hapa maeneo ya Mbezi. Watanzania leo hii ndo na waintroduce rasmi kwamba wewe ndo mmiliki wa 5N ya Mlimani City na hii hapa. Kama ni kweli, hebu wahakikishie.
Ya, ndo mimi.
Sawa sawa, nadhani mtakuwa mmesikia kauli yake mwenyewe kwamba yeye ndo muhusika wa ile 5N ya Mlimani City na hii hapa. Tunafahamu 5N ya Mlimani City imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri na ni sehemu ambayo watu wengi wanafurahiwa nayo, ni kubwa, bado inaendelea kuwaamsha watu wote wa Survey, Mwenge, Ubungo na watu wengi wa vitongoji vya pale. Kwanza sifa kubwa ya 5N ile pale mpaka sasa hivi unaionaje?
Ya, 5N kwa sasa ni brand kubwa kabisa, ni brand iliyoandaliwa kwa muda mrefu na itakayoendelea kuwepo muda mrefu. Na kwa sasa tunayo lounge yetu ambayo ni super lounge, ambayo hii ni lounge bora kabisa Dar es Salaam. Lounge hii inaweza kuwa ni ya kwanza kabisa kwa ubora hapa Dar es Salaam, ambayo ipo Temboni, ambayo utapata huduma katika kaunta 4 tofauti, katika huduma za nje, na pia tunao club, night club ambayo ni nzuri kabisa, na pia unapata vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo unapofika hapa 5N unakuwa umefika 5N City. Utapata malazi, unapata pizza, burger, nini, kila kitu utachokitaji hapa kinapatikana. Kwa hiyo ni modo ambayo tumeiandaa vizuri kwamba mtu anapokuja hapa, anapokaa kuenjoy hapa, basi akitoka hapa ana kila kitu na huduma zingine mbalimbali atapata, huduma za kifedha na kibenki za kibenki pia atapata hapa.
Sawa sawa. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini 5N ya Mwenge haikuleta wasanii? Kwa nini 5N hii hapa sasa hivi imeamua kuwaleta mastaa kama leo tunaona Prince Dully Sykes yupo hapa ndani ya 5N. Kwa nini umeamua sasa hivi uanze kuleta wasanii huku?
Huwezi kupata brand kama wateja hawajakupenda. Kwa hiyo hii ni shukrani kwa watu wa Kimara, tulikuwepo, tulivunjiwa, tukatoka, tukarudi, wametupokea. Kwa hiyo ni heshima kwao.
Mpaka sasa hivi umeamua kuwaleta wasanii wakubwa kama hawa. Nini umeona katika hii 5N ya huku?
Na sisi ni washereheshaji pia, kwa hiyo na sisi tunapenda kushirikiana nao katika kuwaboresha wao na sisi pia. Kwa hiyo ni mzunguko kwa wote, na kwa sababu bado 5N ni kubwa, basi inaweza kumudu msanii yoyote, na hapa ni mahali pa watu kufurahi, kuondoa stress.
Sawa sawa. Watu wa Mbezi sasa hivi watarajie kitu gani kipya kinaendelea kutokea ndani ya 5N baada ya Dully Sykes leo kuperform hapa? Watarajie nini kingine kikubwa kutoka 5N?
Sio Mbezi tu, ni kwa Dar es Salaam yote na hata watu wa mikoani. Tutaendelea kuwapa huduma zilizo bora kabisa, na wahakikishieni 5N haitachakaa. Ukienda ukirudi utakuta inang'aa siku zote. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vizuri kabisa. Sisi ndio tunatumia mashine za kisasa kabisa za mziki. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa vionjo vizuri vizuri siku zote.
Aya, sawa. Leo tumemwona Dully Sykes. Kuna wasanii wanafanya vizuri kama sasa hivi Uno ya Harmonize pia tunaisikia hapo juu na ngoma nyingine za mastaa wengine kama kina Diamond Platnumz. Je, tuwatarajia hao wasanii watadondoka hapa ndani ya 5N hivi karibuni?
Ya, natumai tunawatarajia kabisa, hatuko mbali, tutawaleta wasanii wote walio bora zaidi. Hatuleti msanii asiye bora. Kwa hiyo tunaomba tuwahakikishie wateja wetu kwamba tutawapeni burudani.
Sawa sawa. Hayo ni maneno ya meneja, anaendelea kuwahamasisha nyinyi ambao sasa hivi mnamwangalia kupitia online TV ya Kaskazini Mix kutoka hapa 5N Mbezi. Mimi nakukaribisha wewe ambao haukuwahi kufika maeneo haya, usogee. Uliokuwa Kariakoo, Masaki, wapi, ni sehemu nzuri sana ambayo ya kuja kujidai na kuja kupata vitu vizuri, kwa sababu ni sehemu unapata vyakula, unapata vinywaji vizuri, ni sehemu yenye parking nzuri, hata mandhari yake pia yanavutia. Meneja, tumalizie na maneno mawili uendelee na mambo mengine. Kwa mtu ambaye sasa hivi labda alikuwa anahitaji kufanya chochote kitu ndani ya 5N, labda kwenye matangazo, kwenye nini, ulikuwa unapenda kumwambia nini labda?
Sisi tunamkaribisha yeyote na tunampokea msanii yoyote atakayetumia 5N kwa maana ya kujiboresha na yeye kujiongeza katika nani yake, kwa sababu naamini mandhari ya 5N hakuna mtu ambaye asingependa ionekane katika picha zake. Kwa hivyo tutakuwa pamoja nao, tutawasupport kwa kadri itakavyowezekana. Hata vijana wanaochipukia pia tutakuwa nao pamoja.
Sawa sawa. Kwa wewe ambao sasa hivi unaifuatilia interview hii, meneja anaendelea kutoa maneno mengi sana. Mimi nataka nimwache aendelee na majukumu mengine.
Ya kulijenga taifa hili. Nataka nimwache akuage wewe kwa neno moja tu ambalo utarizika nalo kutoka hapa ndani ya 5N Mbezi Beach. Hebu waage kwa neno moja.
Wateja wangu nawapendeni, nawakaribisha 5N. 5N ni mahali tulivu na salama, mtafurahi. Karibuni sana.